Mungu ni mwema wakati huu. Asubuhi ni njema, siku ambayo Mungu ameifanya mimi na wewe tukaweza kuwa mahali hapa ni kwa sababu ya neno lake. Wacha tukafungue Biblia zetu, kitabu ni cha Waebrania mlango wa 11 mstari mmoja wa kwanza. Waebrania 11 mlango wa 11 mstari wa kwanza, na kisha tutasoma Genesis 15 verse 5. Genesis 15 verse 5, lakini hiyo tutasoma baadaye. Waebrania 11 mstari wa kwanza inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Wacha tuamini tukaombe. Baba, katika jina safi la Yesu Kristo, tunasema ni asante kwa sababu ya neno lako asubuhi ya leo. Tunapojifunza, tunaomba neema na kibali chako. Roho Mtakatifu akaweze kutufundisha. Nyoyo zetu ziko tayari kupokea neno hili. Asante, nena na nyoyo zetu Baba. Watumishi wako tuko tayari kulipokea. Asante mwana wako kutoa damu yake kwa sababu ya kutusamea dhambi zetu kwenye msalaba. Pokea sifa na utukufu, ni maana unatenda. Asante kwa nguvu zako ambaye ni Roho Mtakatifu anapotuongoza na kutuelekeza. Katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Pigia Yesu makofi mazuri tunapoketi kwenye viti vyetu vizuri. Asante. Nataka kushukuru Mungu asubuhi ya leo, maana wapendwa, si kawaida na sio lazima kwamba nikaweze kuamka asubuhi ya leo na tukaweza kuonana na nyinyi, lakini ni kwa sababu ya neema zake Baba asubuhi ya leo mimi kupatana na nyinyi, na naona mnameremeta, mnafanana vizuri. Mrs. naona ndani ya green unafanana vizuri. Dada Helen, wow, that was very nice, very powerful. Shikilia hapo, shikilia hapo. Naona Shamili unafanya kazi nzuri kwa sababu nafasi hiyo ni vizuri. Pale wakati sasa umeogopa unasema ni mimi, ni mimi. That's very good. That's very good. You are sharing and it is good. Helen, shikilia hapo. Mungu atakuongoza zaidi. Warembo ndio wamechelewa, but ni sawa tu. Kwa tumeongea na wao, kuna vile ilifaa tufanye. Asante. Nataka asubuhi ya leo watu wa Mungu tuelimishane kidogo tu about Christian leadership. Christian leadership. Na under Christian leadership nataka tuangalie royal vision. Royal vision. Kwamba uongozi wa Kikristo, na tunaangalia maono ya kifalme wakati wewe ni kiongozi wa Kikristo. Maana kila mtu ameitwa kulingana na level na grace ambayo kwamba Mungu amemwita nayo. Yeye ni kiongozi katika hiyo level, katika hiyo nyanja ambayo yuko ndani. Naweza kuwa wewe ni mtoto kwa nyumba, naweza kuwa kwamba wewe ni mama nyumbani, naweza kuwa wewe kwamba ni kiongozi wa waimbaji ama wewe ni mwimbaji, naweza kuwa kwamba wewe ni muumini wa kawaida, wewe ni kiongozi wa Kikristo. Wewe ni kiongozi. So nataka tuangalie ndani kwamba maono ya kifalme wakati wewe ni muumini kiongozi wa Kikristo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie tuone wakati wewe ni kiongozi wa Kikristo ambaye uko na maono ya kifalme, wewe ni mtu ambaye unaweza fanya nini? Kuna jambo tu moja nataka tuangalie ndani tuone kwamba unaweza fanya nini wakati wewe ni kiongozi wa Kikristo aliye na maono ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mafundisho. So nataka sana ukaweze kusikiza na ukaweze kuandika ikiwa utaweza kuandika. Kiongozi wa Kikristo aliye na maono ya kifalme. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania ndicho kitabu ambacho tumekisoma, na mwandishi huyu bado hajajulikana hadi sasa. Wasomi bado wanachambua na kisiwa ni Paulo, mara si Paulo. So bado kimeandikwa na mtu ambaye anaitwa unknown writer, unknown author.
Hakijajulikana, lakini sisi tunajua kwamba Roho Mtakatifu ndio mwenye kuandika Biblia, Roho Mtakatifu ndio mwenye kuongoza haya mambo yote. So Roho anatufundisha asubuhi ya leo katika kitabu cha Waebrania kuhusu maono ya kifalme ambayo huyu kiongozi wa Kikristo ako naye. Mwandishi anasema mlango wa 11. Na hiki kitabu cha Waebrania, watu wa Mungu, ni kitabu ambacho ni kizuri sana. Ukipata nafasi ukisome, utaona vile kinavyosema. Napenda mstari wa mlango wa kwanza huo. Kuna mahali inasema kwamba zile siku za hapo awali Mungu mstari wa kwanza wa Waebrania inasema Mungu ambaye alisema zamani na mababa na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Lakini mstari wa pili, lakini mwisho huu inamaanisha sasa hivi, wakati huu, the New Testament, wakati huu ambao mimi ninaongea na wewe, Roho ananena na sisi asubuhi ya leo kuhusu maono ya kifalme. Tunaambiwa wakati huu kwamba mstari wa pili, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Napenda huo mstari sana, na nashukuru Mungu kwa sababu wakati nimeingia asubuhi, askofu umekuwa ukiongea kuhusu Yohana mlango wa 15 mstari wa 14 au 14 15, na mstari huo ulikuwa unaongea kuhusu Yesu Kristo akiwa ndani mwetu, Yesu Kristo kwamba akiwa kwamba anatenda kazi ndani ya maisha yetu. Na ndiposa unasikia tunaambiwa kwamba tunafundishwa asubuhi ya leo, siku hizi Mungu ananena nasi kupitia mwana. Na huyo mwana ndiye naye nena kuhusu asubuhi ya leo kwamba siku hizi Mungu anasema nasi kupitia huyo mwana, jina lake anaitwa Yesu Kristo. Na huyo ndio Yesu naye mhubiri asubuhi ya leo, kwamba mwandishi huyu anafika mlango wa 11 anasema, anaongea kuhusu imani. Na usisahau lengo letu asubuhi ya leo ni kwamba maono ya kifalme. Maono ya kifalme. Kiongozi huyu ambaye kwamba ni wa Kikristo, Biblia inatufundisha imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa. Inatufundisha kuhusu imani, inatujulisha imani ni nini. Na siku ya leo nataka kuamini tukiwa viongozi wa Kikristo ambao wako na maono ya kifalme, ni vyema tukaweze kufahamu imani ni nini. Maana Mungu ana operate through faith. Hakuna kitu kingine ambayo Mungu ana operate through. It is only through faith. Kwa sababu gani? Tunaongea kuhusu Mungu ambaye hatujawahi muona. Tunaongea kuhusu Kristo ambaye macho yetu haya hayajawahi muona. Hebu angalia hiki kitabu, sikia vile kinasema. Waefeso 4. Waefeso 4. Nataka tu kusema kitu hapo. No, Waefeso 3. Sikia vile anasema that our God, kuanzia mstari wa 20, mstari wa 20, our God is able to do exceedingly abundantly above all we ask or think of. Mungu atukuzwe, yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hii nguvu inayotenda kazi ndani yetu, ndiposa askofu akasoma 15, 14, 14, 15, akasema kwamba unapoanza mstari huu, mlango huo, kitabu hicho, nasema msifadhaike mioyoni mwenu, muaminini Mungu na mniamini na mimi tena, ama pia. Nyumbani mwa Baba Wapi? Anatukonfirmia kwamba, na huyu ni Yesu mwenyewe anaongea mambo haya. It is Jesus speaking this word. Na sasa huyu Yesu ametukonfirmia kwamba mnapomwamini Mungu mniamini na mimi pia. Na kila wakati msifadhaike mioyoni mwenu, kwa sababu nyumbani mwa Bwana mna nafasi ya kutosha ya kila mtu. Makao ni mengi. Lakini Biblia anasema Ephesians 3:20, atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu. Huyu ndiye ambaye kwamba tumeambiwa kwamba anafanya kazi ya mambo tusiyoweza hata kuyafahamu, tusiyoweza hata kufanya nini? Kuyafahamu, na yale ambayo tungeweza hata ku think of. Sasa yeye huyo ndio yeye mwenye nguvu ambaye kwamba tunaambiwa kwa mlango kitabu cha Waebrania 11 ya kwamba tumwamini. Kuamini, that is faith. Hiyo ni imani. Tunaongea kuhusu mtu ambaye hatujawahi muona, lakini liinuliwe jina la Mungu, maana kazi yake tumeiona, matendo yake tumeyaona. Na mtu ataniuliza, mtume, sasa tumeona aje? Jiulize tu kwanza, wewe umetoka wapi? Ulipatikanaje katika ulimwengu? Ukishajiuliza hiyo swali, utaweza kujijibu. Kuna mtu ama kuna kitu ilifanyika ndio mimi nikaweza kupatikana. Haya, utasema mtume, na sasa si mimi nilizaliwa na Sereni na Joyce. Ni sawa. Hiyo ilikuwa ni mbegu ya kiume na mbegu ya kike. Lakini ndio nitengeneza mtu anaitwa Madegwa. Nimesimama. Ilifanyikaje? Imani. Tunaamini kwamba Mungu yupo. Ndiposa anatuambia muamini, mnapomwamini pia mniamini na mimi, maana naweza kufanya mambo ya ajabu, mambo makubwa, magumu msiyojua. Bwana Yesu asifiwe. So anatufundisha katika Waebrania kuhusu hiyo imani ya kuamini huyo. Anatueleza aje? Imani ni kuwa na hakika. Yaani wewe unakuwa tuna hakika na kitu ambacho hujaiona. Ni mambo ambayo ni kuwa na hakika na mambo yanayotarajiwa. Unatarajia nini ndani ya maisha yako asubuhi ya leo? Kiongozi aliye na maono ya kifalme. Kiongozi wa Kikristo aliye na maono ya kifalme. Wacha ingine huwa tunasoma, nasema leadership is about a leader ambaye inafaa kuwe na integrity, akuwe available. Yes. Lakini sasa huyu kiongozi anafaa kuwa namna gani? Anafaa kuwa na maono ya kifalme. Kiongozi anayekuwa na maono ya kifalme ana operate ndani ya imani. Na sasa imani hiyo tunaambiwa ni nini? Ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa. Asubuhi ya leo unatarajia nini? Tarajia kwa imani, Kristo atatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tumeambiwa he can do more exceeding abundantly ya yale ambayo tunaweza kuuliza ama kufikiria. So imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. JK, unatarajia kuwa na Jaden ama uko na Jaden? Uko na Jaden. So hautarajii kuwa na Jaden. Lakini kuna kitu ndani ya maisha yako ambayo hauna, lakini unasema Mungu, natarajiwa niwe na hiki kitu. Haya, Shamim, unapata hiyo? Hii kalamu umeshika, unatarajia kuwa nayo, uko nayo. So huwezi kuwa na imani kwa hii Bible ambayo uko nayo unaiona. Maana tumeambiwa ni bayana, ni kuwa na hakika ya mambo ambayo unayotarajia. So kuna mambo ndani ya maisha yako Shamila unayotarajia yasiyoonekana. Hayo sasa, hiyo sasa ndio imani. Hiyo sasa ndio imani. Sasa kiongozi huyu ambaye Nitakuonyesha sasa hivi kwa dakika zisizozidi 5 kwamba ni vipi utatarajia kitu ambacho hujaiona kwa imani na ikuwe ni hivyo. Na nikwambie utakuwa ni mtu unaweza fanya nini. So mwandishi anatuelezea imani. Sasa mtu ataniuliza, mtume, hii imani nitaipata aje? Jibu liko tu kwa hii Biblia tena bado. Jibu lipo. Jibu lipo. Nitakuelezea jinsi ya kupata hiyo imani. Na tunaijua. Wewe unafikiriaje? Nini? Imani inatokanga wapi? Ndio nitarajie kitu ambacho sijaiona. My girls, naona mmekuja, asante. Mmesikia faith? Hujasikia faith? Na wewe unavaa t-shirt imeandikwa. Hata ndio umevaa, sio? Faith over fear. Nikifundisha siku nyingine ulikuwa umevaa. Hivyo unafikiria imani inatoka wapi? Nani anaweza sema imani inatoka wapi? Mmenyamaza? JK, unafikiria imani inatoka wapi? Eh? Oh, inatoka wapi faith? Kwa Mungu. Na sasa huyu Mungu hujai muona. Wewe umemuona anafananaje? Unaamini tu. Sasa hiyo kuamini tu ndio nataka nijue inatoka wapi? Inside. Ndani ya roho. Hey. I like that. Mwingine?
Kusoma neno, kuamini neno kwanza.
Kusoma neno, Sasa tena unatumia kuamini. Hiyo kuamini hiyo ndio nataka.
Sasa si neno imeandikwa, tunaiona, tunaisoma, sasa tunaiamini. Tukishaiamini, tunajua mwenye aliandika anaweza tenda, sababu ametuambia mwenyewe.
Kuwa na uhakika.
Unajitetea
Ilikuwekwa kutoka
wapi?
Kuwa na uhakika na hiyo.
Kuna
Kwa babu yetu Abraham.
Sasa umeleta Abrahamu. Wewe sasa ni kama unaniona. Maana nikitoka hapo naenda huko kwa Abrahamu.
We are the descendants of Abraham. So if you do as per our father.
Haya. Mwingine? Thank you. Mmepata nyinyi wote, tujipigie makofi. Tujipigie makofi. Sasa wewe hujajibu na hutaki kupiga makofi. Asante. Mmepata. Imani inatoka. Wewe kwanza ulianza kupata, si ndio? Ulisema inatoka wapi? Na sasa imani huja kwa kusikia. Unasikia nini? Neno. Na hili neno ni nini? Ni Mungu. Hili neno. Maana Yohana 1 anasema pale mwanzo kulikuwa na naye neno alikuwa kwa naye neno alikuwa ni nani? So Jaden, nijipigie makofi umepata. Piga makofi kubwa. Very good to God. Na umesikia? Jaden amejibu, si ndio? So imani huja kwa kusikia. Na sio mara moja tu. Wamesema tena kuyasikia neno la Mungu. So imani hii ambayo ni hiyo kuwa na hiyo hakika hiyo ya hili jambo ambalo tunatarajia lakini hatujaiona, ni hiyo inatoka katika neno la Mungu na huja kwa kusikia. Na sasa shida ya Wakristo, huyu kiongozi ambaye ni wa Kristo anataka kukuwa na imani na hataki kuja kusikia neno. Anasema nitasikia kwa TV, nitasikia. Ni sawa, lakini ushirika wa pamoja, corporate worship is very important. Unaona like Friday tunaenda kesha Peniel. Tukitoka Peniel ni hapa. Na mtindo hapa kawaida ni Hiyo wiki yote tunapatikana hapa kwa maombi. So inataka hiyo ushirika ikuje ili hii imani ijengeke ikaweze kuongezeka. Kiongozi aliye na maono ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukimbie kwa huyo Abrahamu mwenyewe. Nimesikia mkimtaja. Genesis 15:5. Bwana, nimesema tuende hapo. Haya. Kiongozi aliye na maono ya kifalme. Sasa nataka tuone kiongozi huyu anafanana aje? Genesis 15:5. Kuna mtu amepata? Anaweza soma kwa jina la Yesu kwa nguvu za Roho. 15:5.
Mwanzo 15
5.
Mstari wa 5.
Yes.
Andiko linasema kwamba akamleta nje, akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Amen. Asante. Akamleta nje, akasema, tazama sasa mbinguni. Baada ya kutazama akaambiwa sasa kazihesabu nyota, kama utaweza kuhesabu basi hivyo ndivyo utakavyokuwa uzao. Sasa nataka nikuelezee mahali huwa tunakosea kama viongozi wa Kristo. Huyu ni Abrahamu. Abrahamu huyu in chapter number 12 ameitwa na Mungu kama tu vile wewe uliitwa. Baada ya kuitwa, Abrahamu anamwambia Mungu, sasa wewe umeniita na umenipea hii mambo yote na umenihakikishia, lakini Baba, ni vipi nitarithi hii mambo? Itawezekanaje na mimi sina mtoto? Mungu akataka kumhakikishia kabisa imani, kukuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa. Abrahamu ameahidiwa mambo makubwa, lakini anataka kuhakikisha Mungu itakuwaje na sina mtoto. Hata Biblia inasema baada ya hayo ndio Mungu anamtoa, anafanya nini? Anamtoa nje. Akamtoa nje. Akamwambia sasa umetoka nje. Jambo la pili, ukishatoka nje, akamwambia tazama. Sasa shida na viongozi wa Kikristo ambao kwamba ni sisi, shida moja, hatungoji Mungu atutoe. Kiongozi aliye na maono ni yule anayengoja Mungu amtoe. Akishakutoa ungoje aseme, anasema akamtoa nje, akamleta nje. Ungoje Mungu afanye nini? Aseme. Kiongozi aliye na maono ya kifalme anapomtoa nje na anasema, Mungu sasa anamwambia sasa tazama. Ungoje kiongozi uliye na maono ya kifalme, ungoje Mungu aseme tazama. Sisi tunapenda tu kutazama pasipo kwamba Mungu amesema. Kiongozi aliye na maono ya kifalme. Mungu akishasema anakuambia hesabu baraka zako. Utakuwa na baraka, hilo ni neno lake Bwana. Ayaya, toka kwake baraka ni kiasi. Tunataka nyingi, lakini hatujangoja Mungu atutoe, atuelezee cha kufanya. Ukirushwa rushwa na dunia hii, utakapokufa moyo kwa Zilizo baraka zihesabu tu, Mungu aliyofanya ndiyo makuu. Zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu. Ngojea Mungu akutoe. Akishakutoa, ngoja aseme, akwambie cha kufanya. Mungu anamwambia ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Kiongozi aliye na maono ya kifalme anangoja Mungu amtoe, amsongeshe kwenye hatua nyingine. Mungu akishamweka pale, anangoja Mungu aseme chenye atafanya. Sasa wacha tuangalie ni nini unaweza fanya ikiwa wewe ni kiongozi aliye na maono ya kifalme. Katika hiyo Genesis hiyo chapter 1, Genesis chapter 1, chapter 1. Ukiangalia mstari wa 11, Biblia inasema ilikuwa ni wakati wa uumbaji, during the creation in chapter number 1. First account ya creation, Genesis 1. Ukiangalia verse 11 inasema Mungu akasema nchi itoe majani. Nataka nikuonyeshe kiongozi aliye na maono ya kifalme ni vipi anatazama vitu, mtazamo wake uko namna gani? What is the perspective of this leader who has royal vision? Biblia inasema Mungu akafanyaje? Akasema nchi itoe majani, mche utoayo mbegu na mti wa matunda uzaao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani ya hilo tunda, zimo ndani yake juu ya nchi, na ikawa hivi. Haya, angalia. Napenda kile overseer alisema kwa kesha kwamba mti mmoja alianza aje?
Mti mmoja unaweza toa kiberiti.
Mti mmoja ati msala unaweza toa viberiti milioni 1.
But mshale mmoja wa kiberiti unaweza angamiza msitu.
Asante. Mshale ndani ya hiyo box ya kiberiti, ya hiyo match box kuna mishale like 40. Sasa mshale mmoja, kijiti kimoja cha kiberiti kamoja hivyo, zinabaki 939.
Unaweza choma miti
Sasa kaka moja kanaweza choma miti milioni 1 ama msitu wote wa msitu wa forest, si ndio?
milioni.
Napenda hilo. Huo ndio mtazamo Mungu alikuwa nao. Hebu sikia vile anasema nchi itoe majani. One. And then anasema baada ya kusema itoe majani, mche ni a shoot. Seedling hiyo moja. Sasa hiyo seedling ikishakuwa, anaendelea anasema, yaani hiyo seedling kumbuka itakuwa na mbegu, si ni kweli? So anaendelea anasema na mti wa matunda uzaao matunda kwa jinsi yake. Sasa mti mmoja huo, mtazamo wa Mungu alisema mti mmoja. Lakini naye ndani ya mawazo ya Mungu, what was in God's mind? Akisema mti, maana hajasema miti, amesema mti. Ama mimi ndio sijasoma vizuri. Verse 12, verse 11. Ni mti. Sio kama Kiingereza ameweka tree. Hebu soma verse 11, Mrs. Uko na hii Kiingereza?
Verse 11 says,
And God said,
And God said, let the earth bring forth grass, the herb yielding seed, and the fruit tree yielding fruit after his kind.
Yes. Thank you. Tree. Hilo ndio nilikuwa nataka. Tree. Sio trees. So Mungu anasema mti, lakini kwa huo mti, I want us to ask a logical question. Mti unaweza kuwa na matunda kama ngapi? Asante, mengi. Mti unaweza kuwa na matunda kama ngapi? Hivyo? Approximate 50 ni kidogo. Mti mmoja. Wewe unajua hii maneno. Around 1,000 hivi kuendelea, si ndio? Na huo ni mti mmoja. Mti mmoja. Aya, ukiendelea mbele sile anasema, na kwa kila tunda amesema kuna mbegu. Sasa mti ulikuwa mmoja, mbegu ilikuwa moja, ikapandwa, ikachomoza, ikakuwa mti, ukaanza kuzaa matunda kwa jinsi yake, lakini kila tunda, hiyo umesema 1,000, kila tunda, ndani ya hiyo kila tunda kuna nini? Mbegu, na sio moja. Ukihesabu moja moja ni 1,000. Na kila tunda halina mbegu moja. Oh, avocado iko na moja. That's why sasa tumeweka kwa jinsi yake. Sasa wacha tuchukue for example kama yenye haina mbegu moja, machungwa. Ati ndizi. Mimi nasema ndizi. Kama ndimu, si ndio? Ndimu iko na mbegu mingi mingi ndani yake, si ndio? Sasa imagine ndimu ama chungwa ama passion ama mapera, passion. Sana sana passion iko na mingi mingi. Sasa ndani ya passion moja kuna mbegu zaidi ya 20. Lakini sasa kwa huu mti wote hiyo passion nimesema ni kama hata just multiply 20 by 1,000. Buluga the same. Hiyo ni yake mingi sana. Ukimwaga hapo unapata na milioni. Na mtu ulikuwa mmoja. Nataka uangalie perspective ya Mungu, mawazo ya Mungu anaposema mti, Mungu alikuwa anaona nini?
1,000 times 1,000 times 20.
1,000 times 1,000 times 20. Wewe unafikiria Mungu anaposema mti, mtazamo yeye anaona nini? Mabilioni ya miti. Wakati nilikuwa shuleni niliambiwa anything more than one ni mingi, ni plural, si ndio? So God is seeing a forest. Wakati wewe unaona mti, wewe ukisoma hii verse, Mungu akasema mti uchomoe na utoe mbegu matunda kwa jinsia yake. Wewe unaona mti na tunda moja, lakini Mungu anapotazama anaona forest, msitu. Msitu hauna mti mmoja. Na hiyo ni hesabu ya mti mmoja tumefanya. Sasa uko na miti kama 100 ya machungwa ama ya ndimu ama ya passion. So mtazamo wa kiongozi ambaye ni wa Kikristo anakuwa na maono kama na hayo wakati anaongoza kanisa la Bwana, wakati anafanya kazi ya Mungu. Kiongozi aliye na maono ya kifalme, mtazamo wake ni kama huu ambao Mungu alikuwa anaona. Anapotazama blessing, haoni blessing, anaona jamii. Anapotazama blessing, anaona mtu ambaye kwamba ako na mke, mke ako na watoto, watoto wako na watoto, watoto. Mungu anapotazama anaona kitu kama namna hiyo, kizazi, generation. Kiongozi aliye na maono ya kifalme hele ndio ile nimedungwa sindano, sindano yumwami, nimedungwa sindano. Ukweli kiongozi aliye na maono ya kifalme.
Ametenda mema huyu. Shamila, ukuwe kiongozi ambaye ako na maono ya kifalme. Ndio utafanya hiyo tenye tutajifundisha next week, Mungu akipenda. So kiongozi aliye na maono ya kifalme ni kiongozi ambaye anaona kisichoonekana. Mtu alisikia. A Christian leader with royal vision is a leader who sees the unseen. You see things that are not seen in the visible, they are invisible in the physical world. Unaona, unapoangalia nini, anaitwaje hivyo? Au mtazamaji unaona ni msichana hivi. Hii ni GB ngapi? 2 GB. Au angalia unasema hii ni 2 GB. Unaona jamii, unaona mtu ambaye kwamba akisimama mbele ya watu anatoa jambo ambalo kwamba linaleta impact kwa watu. Ukiangalia Shamila usimuone tu mtu fupi round. Angalia Shamila anapotoa wimbo mmoja ametenda mema, watu wanabarikiwa, watu wanapona. Kiongozi aliye na maono ya kifalme. Huyu kiongozi anaona kisichoonekana. Hakai tu shakalabagala. Hakai tu anasema mimi sina mbele wala nyuma. Na unakaanga aje? Hauna makalio, unasema huna mbele wala nyuma. Pesa kindu kianza hanze. Toka yo. Kiongozi aliye na maono ya kifalme ni kiongozi anayeona vitu visivyoonekana. Yeye akikaa hapa, mimi by the way, vile tuko hapa hivi. Mimi naona watu wamejaa kwa hii kanisa. Mimi naona watu huko nyuma. Mimi najua naongea na watu zaidi ya elfu. Sijui wewe wakati umesimama hapo unaimba. Sijui wakati uko hapo umesimama unatoa ushuhuda. Unaona, oh, what do you see? Unaona aje? Unaona aje? What do you see? Wewe ni kiongozi wa aliye na maono ama wewe Ukienda kwa nyumba yako, Helen, na usimame kwa mlango na uangalie. Unaona nini kwa hiyo nyumba yako? Je, unaona kutaka? Unaona kwamba mimi ni yule mtu ambaye sina? Biblia, Mungu anamwambia Yeremia, umeona vyema. Yaani ile umeona hiyo, umeona vyema. So huyu kiongozi ni mtu anayeona mambo yasiyoonekana. Kiongozi aliye na maono ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi aliye na maono ya kifalme sio kiongozi wa fitina. Yeye anatembea na neno la kufanya mtu asonge hatua nyingine mahali kutoka mahali alikuwa. Kiongozi aliye na maono ya kifalme ni kiongozi ambaye kwamba ana spread the gospel, ana spread love. A Christian leader who has royal vision is a leader who sees possibilities in impossibles. Kiongozi ambaye anaona kitu ati hii haiwezekani, lakini anasema itawezekana kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bartimayo yeye alikuwa kiongozi wa maono. Yeye aliona kuona. Lakini wale wanafunzi na wale watu ambao walikuwa karibu na Yesu waliona huyu ni kipofu wa kawaida, anasumbua nani? Yesu Kristo. Na Yesu aliposikia sauti, alisikia sauti ya kiongozi aliye na maono ya kifalme. Akatazama juu, akasema, mwite. Asubuhi ya leo I want to believe kwa mafundisho haya upate jambo kwamba ni vizuri uwe kiongozi ambaye kwamba ama mtu ama muumini aliye na maono ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo sasa askofu akasoma hiyo mstari alisoma asubuhi. Kama haukuwa, it was John 14:15. It was John 14:15. Maybe msichana wa Helen atasema sasa na teacher mimi hata sikukua, wacha nisome. Alafu tuende kwa maombi, tuambie Mungu atusaidie tuwe viongozi Walio na maono ya kifalme. Sikia vile Yesu anasema, na asubuhi ya leo hilo ndio jambo la kuachia. Uwe kiongozi aliye na maono, na kiongozi aliye na maono ya kifalme ndio huyu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Kiongozi aliye na maono ya kifalme ni kiongozi ambaye anapenda Kristo na anashika amri zake. Alafu sikia vile anaambiwa huyu kiongozi aliye na maono ya kifalme anasema, mkiniomba nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi milele. Yaani kiongozi aliye na maono ya kifalme ni kiongozi ambaye kwamba anapenda Yesu Kristo. Anapopenda Yesu Kristo anashika amri zake. Akishashika amri zake, Kristo anasema yeye ataomba Mungu msaidizi aje kwa huyu kiongozi, akaweze kukaa na huyu kiongozi, amuongoze huyu kiongozi, amrekebishe huyu kiongozi kila wakati anapokaa katika maisha ya Ukristo. Huyu msaidizi jina lake anaitwa Roho Mtakatifu, na ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe, ni nguvu zake zinakaa ndani mwake. Maana ukienda chapter 15 mbele yake unasikia Yesu anasema kwamba mimi ni mzabibu, kwa hivyo kaeni ndani yangu nami nikae ndani mwenu. Ati verse 17, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Roho Mtakatifu, yes, haonekani, lakini tunafeel nguvu zake, tunafeel kazi yake. Huyu ni kiongozi aliye na maono ya kifalme, anafeel kazi ya Roho Mtakatifu, maana anamuongoza katika maisha ya Ukristo, anamfundisha, anamuelekeza, anamwambia hii maneno unataka kusema, hii italeta fitina. Hii maneno unataka kusema, hii itakwaza mtu. Hii omba hivi, tembea namna hii. Huyu ni kiongozi aliye na maono ya kifalme. Pendeni Yesu Kristo. Ukipenda Yesu Kristo utazishika amri zake, na yeye atamuomba Baba msaidizi na atakujaza na utatembea katika neema ya Bwana. Simama kwa miguu zako miwili. Ni neema ya mkono. Weka hizo vitu zetu. So tunapoenda mbele za Bwana na huo wimbo, kumbuka ni neema ya Bwana mimi na wewe tuko hai. Ni neema ya Bwana mimi na wewe tumesimama siku ya leo tunasema Yesu ni Bwana. So mpende huyu Yesu Kristo. Ukishampenda, Biblia inasema ya kwamba utazishika amri zake. Na ukishazishika amri zake, Yesu anasema nitamuomba Baba atatuma msaidizi. So Mungu atusaidie katika hali yetu ya Ukristo, katika hali yetu ya maisha ambayo tunaishi day by day, tukaweza kuishi maisha ambayo Mungu anataka ya kutembea katika njia zake. Ni neema ya mkono, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana.